Ningekuwa wapi mimi?
Oh, kama sio wewe Baba.
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Oh, umejawa
Umejawa na rehema na neema tele.
neema neema zako Baba. Oh, umejawa
Umejawa na rehema na
Haleluya!
Hallelujah.
Anasema mtafuteni Bwana maadamu yeye anapatikana.
He says, seek the Lord because he's found.
Anapatikana kwa wamtafutao, anaonekana kwa watakao.
He is found to those who are seeking him. He is seen to those who will.
Na mtu anayetaka umwambie nyamaza, hajapata basi akate tamaa, na njia amejua ndio hii ya kupona magonjwa sugu, ya kutubu dhambi na kuacha.
And one who wills, you tell him keep quiet. He hasn't received any despairs. And he has known this the way to be healed callous diseases and repenting sin and forsaking them.
Sasa ati aseme ni aibu, na ametaka kupona kwa njia ya imani.
Now he says it's shame. And he has will to be healed in a faithful way.
Mtu kama huyo hana cha aibu huyo.
Such a person doesn't have shame with him.
Haleluya!
Hallelujah.
Aibu aione wapi?
Why should he feel ashamed?
Maana
Because
ana imani kwamba njia ya mimi kupona magonjwa haya sugu ni kutubu dhambi.
he has faith that the way for me to be healed these diseases is repenting sin.
Na Mungu anasema usionee haya Injili, utaona hachoki.
And God says, don't be ashamed of the gospel. You will see it's not tired.
Ndio anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yeye yu karibu.
That's why I say, seek the Lord because he's found. Call upon him because he's very nigh.
Hayuko mbali kwa wamwitao, hayuko mbali kwa wamwitao, hayuko mbali kwa wamwitao.
He's not far to those who are seeking him. He's not far to those who are calling him. He's not far to those who are calling him.
Haleluya!
Hallelujah.
Anapatikana.
He's found.
Ndio mimi nikampata.
That's why I got him.
Nitaishi hivi mpaka lini?
For how long will I stay in this manner?
Mtu wa manunguniko mpaka lini?
One of murmuring till when?
Je, nimenungunika hivi mpaka sina amani?
Now then, I've murmured, I don't have peace.
Niende nilale na niitwe mbinguni, nitaingia?
I go and sleep, then I'm called to heaven. Will I get in?
Nikajibu hapana.
I said no.
Nikasema sitaki hali hii, nataka niwe mtu wa amani.
I said, I don't want this state with me. I want to be one of peace.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio nikaonyeshwa ulikuwa mwana wa manunguniko tangu kwenu, ulimunungunika baba hata kwa marafiki zako.
That's why I was shown, you're one of murmuring from your place. You murmured against your father to your friends.
Na wauliza kimfano, je, kwa mfano mzee unaishi naye,
I asked them like a parable. Suppose an old man you stay with,
alafu wewe umeweka pesa yako uone hakuna, kesho aje akwambie nilichukua mimi,
then you've kept your money, then he takes away. Tomorrow he comes and says, I took the money.
na anakujua huko na asikuombe.
And he knows very well you have the money, but he doesn't ask you.
Je, mtu kama huyo anafanywaje?
Such a person, what do you do to him?
Wanasema mazee huyo hata kama ni mzee na
He says, okay, man, however old he is, you hit him.
ndio wazee kama ndio nasikia wamepigwa na watoto.
Such an old man, you hear they are hit.
Na nimelenga baba lakini siwaambii.
And I've targeted my father, but I don't tell them. Okay.
Na mlaumu mpaka mbele za wazazi za vijana wenzangu.
I'm blaming him before my colleague, young man.
Kumbe nina utu wa kulaumu usioondoka.
Yet, I have a state to blame.
Hata nimekuja mahali patakatifu mimi kulaumu ndio kwa kwanza.
I've come to a holy place, but I'm very fast to blame.
Nimejaa saa yote uchungu rohoni.
I'm full of bitterness in my soul every time.
Mara asma imezuka kwe.
At times, asthma is rising up.
Maana ugonjwa huo hautaki mtu wa chungu uchungu.
Because this disease, you don't need to be sour with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikasema je, niitwe leo nitafanyaje?
I said now, I'm called today, what will I do?
Namshukuru Bwana Mungu wa Baba mwanzilishi katika jina la Yesu Mwokozi.
I thank the Lord God of the Father, the founder. In the name of Jesus, when I sought, when I will, he says, when you seek him, he is found.
Nilipotafuta, nilipotaka, anasema ukimtafuta anapatikana. Hali hiyo Bwana akaniondolea.
That state the Lord took away from me.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo naweza kuishi na mtu yoyote yule,
Today I can stay with anyone,
yoyote yule, hata uwe nacho.
however he is.
Haleluya.
Hallelujah.